Tumekutanika hapa leo kuja kukagua ujenzi wa jengo letu hili ambao kwa sasa hivi umefika sehemu nzuri sana. Leo na kesho tunategemea kumwaga zege, na ifikapo kwenye tarehe 14, 15 nadhani tutakuwa tumefika juu kiasi cha kuanza kuweka mabati. Lakini sambamba na zoezi hili la ukaguzi, kwa sababu sisi ni wizara ambayo ina jukumu la mazingira, tumejumuika hapa leo kusudi tuonyeshe mfano sisi kama wenye dhamana ya mazingira kupanda miti. Katika eneo letu hii kwa leo tutapanda miti takriban 1000 ambayo ni aina tofauti tofauti ikijumuisha midodoma na mingine ile inaitwa uzazi wa mpango. Lakini zoezi la upandaji miti ni endelevu. Kwa leo itakuwa 1000, lakini kadiri tunavyoenda na landscaping tunaendelea kupanda na miti mingine midogo midogo, maua na ya matunda. Kwa heshima na taadhima na kukaribisha sasa utuzindulie zoezi letu hili la upandaji miti na ukaguzi wa site, and then utupe nasaha zako. Karibu mheshimiwa.
Wote tunafahamu kwamba serikali ilishafanya uamuzi wa kuhamia Dodoma na sisi wote mawaziri, makatibu wakuu na watumishi wengi tumeshahamia Dodoma, lakini tulikuwa tumehamia kwenye ofisi za kupanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba katika kipindi kifupi kila wizara ionyeshwe eneo lake na ijenge ofisi na tuhamie kwenye ofisi zetu katika mji huu wa serikali uliopangwa. Na lengo lilikuwa ni angalau mwanzoni mwa huu mwaka, kabla mwezi huu wa kwanza hujaisha, basi tuwe tumekamilisha. Kwa hiyo kazi hizi zimekuwa zinaendelea kwa kasi kama mnavyoona kila wizara, na sisi ofisi ya makamu wa rais tumepewa eneo hili, tumepata mkandarasi ambaye anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika na tunahamia rasmi katika mji huu wa serikali. Na kama alivyosema katibu mkuu, binafsi nimeridhishwa na kasi ya ujenzi wa ofisi hii. Tunamshukuru sana mkandarasi wetu, lakini na usimamizi wa katibu mkuu kuhakikisha kwamba tunakuwa katika wakati ambao ulitarajiwa tuwe tumemaliza. Imani yetu ni kwamba mpaka tarehe 15 mwezi wa kwanza tutakuwa tumefika pazuri, na mwisho wa mwezi huu wa kwanza walau tuwe tunafikiria kuingia kwenye jengo letu kutokana na finishing na kadhalika. Na kwa hiyo tumeridhishwa sana na kasi nzuri sana ya ujenzi. Lakini kama unafahamu, mji wa Dodoma una changamoto ya mandhari kutokana na uoto wa eneo lenyewe la Dodoma. Ni nusu jangwa, semi arid. Kwa hiyo inahitajika kazi kubwa sana ya upandaji na ukuzaji wa miti katika mji wa serikali, lakini pia katika mji wa Dodoma kwa ujumla. Kama mnavyofahamu, ofisi ya makamu wa rais kwa kushirikiana na taasisi nyingine huko nyuma tulikuwa na kampeni ya kufanya mji wa Dodoma uwe wa kijani. Na kampeni ile bahati nzuri wenzetu wa TFS na halmashauri ya jiji wameichukua, wanaendelea nayo vizuri. Lakini dhamira yetu sisi ni kwamba katika mji wa serikali, wakati tunajenga haya majengo, basi jitihada hizo ziendane na upandaji wa miti, ili mji huu wa serikali uwe na mandhari nzuri na upendeze. Sasa kwa kuwa sisi ndio wasimamizi wa mazingira na upandaji na ukuzaji wa miti ni sehemu ya muhimu ya hifadhi ya mazingira, tunataka eneo letu liwe la mfano. Kwa hiyo tumekuja leo kuanza kazi hiyo mapema ya upandaji wa miti, na kama alivyosema katibu mkuu, kazi hiyo ni endelevu, itaendelea, na tumekubaliana kwa mpango ambao ataupanga katibu mkuu pale ofisini, kila mtu awe na idadi maalum ya miti yake ambayo itakuwa inajulikana, na moja ya tathmini ambayo inafanyika kila mwaka ya utendaji kazi wa watumishi ofisi ya makamu wa rais itajumuisha pia usimamizi wa miti kuhakikisha kwamba haijafa na inakuwa. Kwa watumishi wote katika ofisi ya makamu wa rais kuanzia waziri mpaka mhudumu atakuwa na miti yake, muda wa kumwagilia atakuwa anajua mwenyewe, lakini atawajibika kuhakikisha kwamba miti hiyo inatunzwa na inakuwa. Kwa hiyo watumishi mliopo hapa mjiandae kupangiwa miti. Leo tunapanda tu kwa ujumla ceremonially, lakini tutapangiwa miti yenu.
Na kwa sababu tutakuwa tuko hapa hapa wote, itakuwa ni rahisi kuitunza na kuitazama. Kwa sababu lazima sisi tuonyeshe mfano na tuonyeshe wajibu katika kulifanya eneo letu liwe na mandhari nzuri. Kwa hiyo hapa ni mkandarasi tu ya spidi yake, na tumekubaliana anafanya kazi usiku na mchana. Umeme umeletwa site, kwa hiyo kutakuwa na taa hapa site ambazo zitakuwa zinamulika ili watu wafanye kazi usiku na mchana.
Ndiyo, ndiyo,
Na mimi nitakuwepo Dodoma hapa na nitakuwa nakuja kila siku site hapa kuchungulia kuona maendeleo, na kama kuna mambo ya ziada tunaweza kusaidiana kusukuma, basi na katibu mkuu tutakuwa tunafanya pamoja ili tuongeze kasi ya ujenzi. Ofisi ya makamu wa rais ni ofisi kubwa, kwa hiyo hatuwezi kusuasua katika kufanya hii kazi. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba ile azma ya rais wetu kwamba sehemu hii ikamilike haraka, watu waingie, basi sisi tutakuwa wa kwanza kuikamilisha. Maana tumekuja kusimamia wenyewe na tutakuwa tunakuja kila siku site hapa. Kwa hiyo tunakupongeza, na ukihitaji chochote wewe sema.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sawa? Haya, basi asanteni sana.